Ladies and gentlemen, the President of the United States of America and the President of the Russian Federation.
Уважаемый господин президент.
Mr. President, ladies and gentlemen,
Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, tumekuwa na mazungumzo ya kujenga na yenye tija kwa pande zote na ambayo yameonyesha kuwa ya maana na yenye matokeo.
our negotiations have been held in a constructive atmosphere of mutual respect.
Kwa mara nyingine tena namshukuru Rais Trump kwa mwaliko wake hapa Alaska.
We had very thorough negotiations that were fruitful. I would like to thank once again my American counterpart for the proposal to travel out here to Alaska.
Ni jambo la mantiki sana kukutana hapa kwa nchi zetu mbili ambazo zinatenganishwa na bahari tu. Kimsingi sisi ni majirani wa karibu sana, na hata niliposhuka kwenye ndege na kusalimiana na Mheshimiwa Rais nilisema habari za mchana jirani yangu mwema.
It only makes sense that we met here because our countries, though separated by the oceans, are close neighbors.
Nimefurahi kukuona ukiwa na afya njema. Naamini hilo linasikika kutoka tu kwa jirani mwema.
So when we've met, when I came out of the plane and I said,
Nchi zetu zimetenganishwa tu na mlango bahari wa Bering, na kimsingi kuna visiwa viwili, kimoja cha Kirusi na kimoja cha Kimarekani, vilivyo umbali wa kilomita 4 pekee.
"Good afternoon, dear neighbor, very good to see you
Sisi ni majirani wa karibu sana, na hilo ni jambo la kweli, jambo la wazi.
in good health and to see you alive."
Na ni muhimu pia kukumbuka kwamba historia yetu ya pamoja na matukio mengi chanya kwa kiwango kikubwa yanahusiana na mji huu wa Alaska.
I think that is very neighborly. And I think that's some kind words that we can say to each other.
Hapa kuna urithi mkubwa wa kitamaduni uliohifadhiwa tangu enzi.
We're separated by the Strait of Bering, though there are two islands only between the Russian island and the U.S.
Yapo makanisa ya Orthodox ya Urusi na zaidi ya majina 700 ya maeneo katika eneo hili yenye asili ya Urusi.
island. They're only 4 kilometers apart. We're close neighbors, and it's a fact.
Wakati wa vita vya pili vya dunia, nyote mnakumbuka, Alaska ilikuwa kituo cha kuanzia kwa njia za anga katika kusafirisha misaada, ikiwemo ndege za kivita na vifaa vingine.
It's also important that Alaska has to do with our common heritage and common history between Russia and U.S., and many positive events happened in that territory.
Ilikuwa njia ya hatari na yenye changamoto kubwa kupita kwenye maeneo makubwa yaliyofunikwa kwa barafu.
Still, there is tremendous cultural heritage back from the Russian America.
Hata hivyo, marubani na wataalamu wa nchi zetu mbili walifanya kila walichoweza ili kufanikisha ushindi wa pamoja.
For example, Orthodox churches and a lot of more than 700 geographical names of Russian origin.
Walihatarisha na kutoa maisha yao kwa ajili ya ushindi wetu wa pamoja.
During the Second World War, it was here in Alaska that was the origin of flattening an air bridge for the supply of military aircraft and other equipment under the Lend-Lease program.
Hivi karibuni pia nilitembelea moja ya jiji la Urusi la Magadan. Pale kuna mnara wa heshima kwa marubani wa Urusi na Marekani ukiwa na bendera za Urusi na Marekani.
There was a dangerous and treacherous route over vast emptiness of ice.
Najua kwamba hapa pia kuna mnara sawa na huo, na katika makaburi ya vita yaliyo umbali wa kilomita chache kutoka hapa kuna makaburi ya marubani wa Kisovieti waliopoteza maisha katika jukumu hilo la kishujaa.
However, pilots of both countries did everything to bring closer the victory. They risked their lives and they gave it all for the common victory.
Tunathamini sana juhudi za maafisa na raia wa Marekani katika kuhifadhi kumbukumbu hii.
I was just in the city of Magadan in Russia, and there is a memorial there dedicated to the Russian and U.S.
Hii ni kazi yenye heshima na kazi ya kiungwana. Daima tutakumbuka mifano mingine kutoka kwa historia ambayo nchi zetu zilisimama pamoja dhidi ya maadui wa pamoja, kwa roho ushirikiano wa kivita na muungano, zikisaidiana na kupeana misaada.
pilots. And there are two flags, the U.S. flag and the Russian flag. And I know that here as well, there is such a memorial. There is a military burial place several kilometers away from here.
Nina hakika kwamba urithi huu utatusaidia kurejesha na kuendeleza mahusiano yenye tija ya pande zote na yenye usawa katika hatua hii mpya, hata katika hali ngumu zaidi.
Soviet pilots are buried there who died during that dangerous mission. We're thankful to the citizens and the government of the U.S.
Kama mnavyojua, mazungumzo ya kilele kati ya Urusi na Marekani hayajafanyika kwa zaidi ya miaka 4.
for careful taking care of their memory. That's very worthy and noble.
Huu ni muda mrefu.
Always remember other historical examples when our countries defeated common enemies together in the spirit of battle camaraderie and allyship.
Kipindi hiki kimekuwa kigumu sana kwa mahusiano ya pande mbili, na tuseme ukweli, yamefikia kiwango cha chini zaidi tangu vita baridi ya dunia. Na hili halisaidii nchi zetu wala dunia kwa ujumla.
They supported each other and facilitated each other.
Ni wazi kwamba mapema au baadaye tulipaswa kurekebisha hali hii kutoka katika mivutano kuelekea kwenye mazungumzo.
I'm sure that this heritage will help us to rebuild and foster beneficial and equal ties at this new stage, even during the hardest conditions.
Na kwa muktadha huu, mkutano wa ana kwa ana kati ya wakuu wa nchi zetu mbili ulikuwa umechelewa sana, bila shaka ukiwa na maandalizi makini na ya kina, na kazi hii imefanyika.
You know that there have been no summits between Russia and U.S. for 4 years. That's a long time.
Rais Trump na mimi tumeanzisha mawasiliano ya moja kwa moja, tena mazuri sana.
This time is very hard for bilateral relations, and let's be frank, the lowest point than the Cold War.
Tumekuwa na mazungumzo ya wazi kwa simu mara kadhaa, na kama mnavyojua, mjumbe maalum wa Rais Trump Bwana Witkoff ametutembelea nchini Urusi mara kadhaa.
I think that's not benefiting our countries and the world as a whole.
Wasaidizi wetu na mawaziri wa mambo ya nje nao wameendeleza mawasiliano ya mara kwa mara.
Apparently, sooner or later, we have to mend the situation from the confrontation to dialogue.
Kama mnavyoelewa vizuri, hali iliyopo Ukraini ni miongoni mwa masuala muhimu ambayo ni ya kujadili. Tunatambua kujitolea kwa serikali ya Marekani na Rais Trump binafsi katika kusaidia kutatua mzozo wa Ukraine, lakini pia utayari wake wa kuelewa sababu za msingi na asili zilizopelekea mzozo huu.
And in this case, the personal commitment between the heads of state has been long overdue, naturally. After the completion of serious and painstaking work, this work has been done in general.
Nimesema mara nyingi kwamba baadhi ya hatua nchini Ukraine zinawakilisha vitisho vya msingi kwa usalama wa kitaifa wa Urusi.
Impressed upon that good direct contact. We spoke multiple times frankly on the phone,
Hata hivyo, tumewachukulia watu wa Ukraine kama ndugu zetu, na nimelisema hili mara nyingi kuwa hawa ni ndugu zetu.
and special envoy of the president, Mr.
Hata iwe inaonekana ajabu katika hali ya leo, lakini tumeshiriki mizizi sawa, na hali ya sasa ni ya kusikitisha na yenye maumivu makubwa kwetu sote.
Witkoff, traveled out to Russia several times. Our advisors and heads of foreign ministries kept in touch all the time.
Kwa hiyo nchi yetu ina nia ya dhati ya kumaliza mzozo uliopo.
We know that one of the central issues was the situation around Ukraine.
Hata hivyo, tunaamini kwamba ili suluhu ya mzozo wa Ukraini iwe ya muda mrefu na ya kudumu, lazima sababu zote za msingi za mgogoro huu ambazo zimeelezwa mara nyingi zifanyiwe kazi.
The strive of the administration and President Trump personally to help facilitate the resolution and his strive to get to the crux of the matter to understand this history is precious.
Masuala yote halali ya usalama wa Urusi yazingatiwe na uwiano wa haki na usalama urejeshwe barani Ulaya na duniani kote.
As I've said, the situation in Ukraine has to do with fundamental threats to our security.
Nakubaliana na wewe Rais Trump kwamba usalama wa Ukraine lazima uhakikishwe kwa njia zote. Bila shaka tuko tayari kufanyia kazi swala hilo.
We always consider that the Ukraine, and I've said multiple times, a brotherly nation, however strange it may sound in these conditions.
Ni matumaini yangu kwamba uelewa wa changamoto hii tulioufikia pamoja utatukaribisha zaidi na kufungua njia ya amani nchini Ukraine.
We have the same roots, and everything that's happening is a tragedy for us and terrible victory.
Tunatumai pia kwamba Ukraini na nchi nyingine za Ulaya zitachukulia maendeleo haya tuliofikia kwa njia ya kujenga, na hawatajaribu kuweka vizuizi wala kujaribu kuvuruga maendeleo haya kwa vitendo vya uchochezi au njama zozote za nyuma pazia.
Therefore, the country is sincerely interested in bringing an end to it. At the same time, we're convinced that in order to
Hata biashara kati yetu imekuwa ikiongezeka.
In the long term, we need to eliminate all the primary
Hadi sasa biashara imeongezeka kwa asilimia 20.
causes of that conflict.
Ninachotaka kusema ni kwamba tunayo maeneo mengi ya kuvutia ushirikiano baina yetu.
And we've said it multiple times. We consider all legitimate concerns of Russia and reinstate the just boundaries of security in Europe and Africa.
Ni wazi kwamba ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji kati ya Urusi na Marekani una uwanja mkubwa mno.
The U.S. and Russian investment and business potential, cooperation has tremendous potential.
Urusi na Marekani zina mengi ya kupeana katika biashara, nishati, teknolojia za kidigitali na hata teknolojia za hali ya juu, bila kusahau maendeleo ya anga.
Russia and the U.S. can offer each other so much in trade, digital, high-tech, and in space exploration.
Ushirikiano katika Arctic na kuanzishwa tena kwa mawasiliano ya kanda kwa kanda, ikiwemo kati ya mashariki ya mbali ya Urusi na pwani ya magharibi ya Marekani, pia unaonekana kuwa muhimu.
We see that Arctic cooperation is also very possible in our international context, for example, between the Far East of Russia and the West Coast of the U.S.
Kwa ujumla, ni jambo muhimu na la lazima kwamba nchi zetu zifungue ukurasa mpya na kurudi kwenye ushirikiano.
Overall, it's very important for our countries to turn the page, to go back to cooperation.
Kwa ishara hii, kama nilivyosema tayari, kuna mstari wa kimataifa katika mpaka kati ya Urusi na Marekani ambao unaweza kutuvusha siku moja kwenda nyingine.
It is symbolic that not far away from here, the border between Russia and the U.S., there is a so-called international date line.
Natumai kwamba tunaweza kufanya vivyo hivyo katika mambo ya kisiasa.
I think we can step over it literally from yesterday into tomorrow.
Ningependa tena kumshukuru Rais Trump kwa kazi kubwa tuliyoifanya pamoja, mazungumzo ya kirafiki na ya kuaminiana.
And I hope that we'll succeed in that.
Jambo kubwa zaidi lililofanikisha mazungumzo yetu haya ni dhamira ya dhati kutoka pande zote mbili ili kuleta matokeo chanya.
In political sphere, I would like to thank President Trump for our joint work, for the well-wishing and trustworthy tone of our conversation.
Tumeona kuwa rais wa Marekani ana mtizamo uliokuwa wa wazi wa kile anachotaka kukifanikisha na kwamba anajali kwa dhati ustawi wa nchi yake huku akionyesha ufahamu wa maslahi ya taifa la Urusi.
It's important that both sides are result-oriented, and we see that the President of the U.S. has a very clear idea of what he would like to achieve. He sincerely cares about prosperity of his nation.
Natumai kwamba makubaliano ya leo yatakuwa nukta rejeo, si tu kwa ajili ya kutatua tatizo la Ukraine, bali pia kwa ajili ya kurejesha mahusiano ya kibiashara yenye tija kati ya Urusi na Marekani.
Still, he understands that Russia has its own national interests. I expect that today's agreements will be the starting point, not only for the solution of the Ukrainian issue, but also will help us bring back business-like and pragmatic relations between Russia and the U.S.
Kwa kumalizia, ningependa kuongeza yafuatayo. Nakumbuka kwamba mwaka 2022 wakati wa mawasiliano yangu ya mwisho na rais wa zamani wa Marekani, nilijaribu kumshawishi sana rais wa kipindi kile kwamba tusifanye mambo haya yakatufikisha kwenye hatua ya madhara makubwa ya mapigano.
And in the end, I would like to add one more thing. I'd like to remind you that in 2022, during the last contact with the previous administration, I tried to convince my previous American colleague that the situation should not be
Na nilisema moja kwa moja wakati huo kwamba ingekuwa kosa kubwa kuruhusu hilo kutokea. Leo tunasikia Rais Trump anasema kama ningekuwa rais kusingekuwa na vita. Ninaamini hilo na ninathibitisha hili kwa sababu Rais Trump na mimi tumeanzisha mawasiliano mazuri kwa ujumla ya kibiashara na ya kuaminiana, na nina kila sababu ya kuamini kwamba tunapopiga hatua kwenye njia hii tunaweza kufika
brought to the point of no return when it would come to hostilities. And I said this quite directly then, and that's a big mistake. Today, when President Trump, that overall, me and President Trump have built very good business-like and trustworthy contact end of the conflict in Ukraine.
mapema, lakini pia tukapata mwisho bora zaidi wa mzozo nchini Ukraine. Asanteni kwa kunisikiliza.
Thank you. Thank you.
Well, thank you very much, Mr. President. That was very profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting.
Asante sana Mheshimiwa Rais, umeeleza kwa kina sana, na mimi nitasema kuwa ninaamini kuwa tumekuwa na mkutano wenye matokeo mazuri.
Points that we agreed on, most of them, I will say a couple of the big ones we haven't quite made headway.
Tumekuwa na hoja nyingi tulizokubaliana, lakini nitasema chache kubwa ambazo tujazifikia bado, lakini tumepiga hatua fulani.
So there's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while.
Kwa hiyo kwa sasa hakuna makubaliano mpaka kuwe na kufahamiana zaidi.
I will call up the various people that I think are appropriate, and always call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Nitapiga simu NATO muda sio mrefu, na nitawapigia simu watu mbalimbali ambao nafikiri ni sahihi, na bila shaka nitampigia simu Rais Zelensky na kumweleza kuhusu mkutano wa leo.
So ultimately up to them. They have to agree with what Marco and Steve and some of the great people from the Trump administration, Scott, John Ratcliffe, thank you very much.
Hatimaye ni juu yao kuamua. Watalazimika kukubaliana na kile ambacho Marco Rubio na Steve Witkoff na baadhi ya watu wakubwa kutoka serikali ya Marekani waliokuja hapa, Scott Bessent, John Ratcliffe, asanteni sana.
But we have some of our really great leaders.
Tunao baadhi ya viongozi wetu bora kabisa na ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa, kazi ya ajabu.
They've been doing a phenomenal job. We also have some tremendous Russian business representatives here, and I think everybody wants to deal with us.
Lakini pia tunao wawakilishi wakubwa wa biashara hapa kutoka Urusi, na nafikiri mnajua kila mtu anataka ashirikiane na sisi. Sisi tumekuwa nchi yenye mvuto mkubwa zaidi duniani katika kipindi kifupi sana.
We've become the hottest country anywhere in the world in a very short period of time.
Tunalisubiri hilo la kushirikiana wakati huu tunajaribu kumaliza mzozo uliopo.
We look forward to that. We look forward to dealing with it. We're trying to get this over with.
Kwa kweli tumepiga hatua kubwa leo, na daima nimekuwa na uhusiano mzuri sana na Rais Putin, na tumekuwa na mikutano mingi migumu.
We really made some great progress today. I've always had a fantastic relationship with President Putin Vladimir.
Mikutano migumu lakini mizuri. Tulikwamishwa wakati fulani na ile hadaa ya Urusi, Urusi, Urusi.
We had many, many tough meetings, good meetings.
Ilifanya iwe ngumu kidogo kushughulika, lakini yeye alielewa, na nadhani amewahi kuona mambo kama hayo katika maisha yake ya kisiasa.
We've been interfered with by the Russia, Russia, Russia hoax, and it was a little bit tougher to deal with.
Ameona yote. Lakini tulilazimika kustahamili ile hadaa ya Urusi, Urusi, Urusi.
He understood it.
Alijua ni hadaa, nami nilijua pia ni hadaa.
I think he's probably seen things like that during the course of his career.
Lakini kilichofanywa kilikuwa cha jinai kabisa, na kilifanya iwe vigumu zaidi kwetu kama taifa kushughulikia masuala ya kibiashara na mambo mengine ambayo tungependelea kuyashughulikia.
He's seen it all. But we had to put up with the Russia, Russia, Russia hoax. He knew it was a hoax, and I knew it was a hoax. But what was done was very criminal. But it made it harder for us to deal as a country in terms of business and some of the things that we'd like to have dealt with.
Lakini tutakuwa na nafasi nzuri mara hili litakapomalizika. Kwa hiyo kwa kusema kwa haraka, nitaanza kupiga simu chache na kueleza nini kilitokea.
But we'll have a good chance when this is over.
Tulikuwa na mkutano wenye matokeo makubwa na hoja nyingi zimekubaliwa, zimebaki chache tu.
So just to put it very quickly, I'm going to start making a few phone calls and tell them what happened.
Baadhi si za muhimu sana. Moja labda ndiyo ya muhimu zaidi, lakini tuna nafasi nzuri sana ya kufika huko.
But we had an extremely productive meeting, and many points were agreed to.
Hatukufika hapa, lakini tuna nafasi nzuri sana kufika huko.
There are just a very few that are left.
Hatujafika kwa sasa, lakini nafasi nzuri sana kufika huko ipo.
Some are not that significant.
Ningependa kumshukuru Rais Putin na timu yake nzima, nyuso zao ambazo nazijua mara nyingi nimekuwa nikiziona kwenye magazeti, lakini leo karibu nyote mko hapa na mnaonekana kama mabosi.
One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there. We didn't get there, but we have a very good chance of getting there. I would like to thank President Putin and his entire team.
Lakini hasa huyu ambaye yupo karibu yangu.
Whose faces, who I know in many cases, because some of them whose faces I get to see all the time in the newspaper.
Lakini tumekuwa na mikutano mizuri kwa miaka mingi, sivyo? Mikutano mizuri yenye matokeo kwa miaka mingi, na tunatarajia kuwa nayo tena katika siku zijazo.
You're almost as famous as the boss, but especially this one right over here.
Lakini hebu tufanye huu wa sasa uwe wenye matokeo zaidi. Tutasimamisha kweli watu 5,000, 6,000, 7,000, maelfu ya watu kila wiki kuuawa, na Rais Putin anataka kuona hili kama mimi ninavyotaka kuona.
We had some good meetings over the years, right? Good productive meetings over the years, and we hope to have that in the future, but let's do the most productive one right now. We're going to stop
Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru sana, na tutazungumza nawe hivi karibuni, na labda tutaonana tena hivi karibuni.
5, 6, 7,000, thousands of people a week being killed. Though, again, Mr.
Asante sana Vladimir.
President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir.
Next time in Moscow.
Mara ijayo huko Moscow.
Oh, that's an interesting one. I'll get a little heat on that one, but I can see it possibly happening.
Oh, hilo ni jambo la kuvutia sana. Sijui, lakini nitapata upinzani kidogo juu ya hilo, lakini naona huenda likatokea.
Thank you very much, Vladimir. And thank you all. Thank you.
Asante sana Vladimir,
Thank you.
Thank you so much.
na asanteni nyote, asante sana.